Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu, na Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi. Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, na tafakari yetu inatoka katika Injili hii tuliyosikia, Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 17, ambayo mwandishi anatusimulia juu ya asili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ukoo wa Yesu. Asili ya Yesu kama mwana wa Mungu, lakini katika kusadiki kwetu tunasadiki Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Kama mtu kweli ana asili yake, ana chimbuko lake, kama sisi wenyewe ambavyo kila mmoja anakuwa na asili yake, anakuwa na chimbuko lake. Na asili ambayo mwandishi anatuonyesha chimbuko la Bwana wetu Yesu Kristo ni kutoka kwa Abrahamu. Nasi katika ubatizo tunafanywa kuwa wana wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tunaingizwa katika huu ukoo wa Abrahamu au ukoo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunashiriki zile ahadi kwa njia ya ubatizo, ahadi ambazo Mungu alimwahidia Abrahamu ya kubariki vizazi vyake vyote. Kumbe nasi kama wana wa Abrahamu ambao tunashirikishwa na Bwana wetu Yesu Kristo kupitia sakramenti ya ubatizo, hivyo tunapewa hadhi na heshima kama wana wa Abrahamu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kama ni wana wa Ibrahimu, lazima matendo na maisha yetu yawe kama jinsi ambavyo babu yetu Ibrahimu alivyokuwa.
Ibrahimu anajulikana kama baba wa imani. Je, sisi kama watoto wa Ibrahimu ambao tunashirikishwa na Bwana wetu Yesu Kristo katika ukoo huu wa watu wenye imani, je, sisi wana wa Ibrahimu tuna imani kama babu yetu? Imani ya kumsadiki Mungu, imani ya kujitoa kwa Mungu. Ibrahimu hakuona shaka kujitoa kwa Mungu. Ibrahimu hakuona wasiwasi kumtegemea Mungu. Hata alipojaribiwa kumtoa mwanaye Isaka, alikuwa tayari kwa sababu ya imani. Hata alivyoambiwa aondoke aende katika sehemu hata yeye mwenyewe haijui, alikuwa tayari kuacha vyote na kwenda kwa imani, kwa sababu alimtumainia Mungu. Je, sisi ambao tunashiriki katika ukoo huu tunabaki kuwa waaminifu kwa Mungu katika imani? Ni mara ngapi tunapokutana na magumu tunamwacha huyu Mungu? Ni mara ngapi tunashindwa kujitoa pale ambapo tunalikwa kujitoa kwa Mungu kama baba yetu Ibrahimu alivyokuwa tayari kujitoa kwa Mungu bila kujibakiza. Kumbe mwaliko wa pekee tunaoalikwa ni kuona upendo wa Mungu ambao anauonyesha kwetu sisi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo anayetuingiza katika ukoo huu wa kwake yeye kupitia ubatizo wetu. Basi tunaalikwa nasi kweli tufanane katika huu ukoo wa watu waliokaa katika imani kama babu yetu Ibrahimu alivyoshika imani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami ndugu Winifred Ngokotalo, padri wa shirika ndugu wa Francisco wa Kapuchini, nayefanya utume katika jimbo la Lindi.